Women's Day. Karibu sana, naitwa Ivona Kamuntu, karibu. Nina wageni wangu hapa nitakwenda kutambulisha, lakini tutakwenda kuangalia siku ya mwanamke duniani, namna ambavyo imeadhimishwa na kauli mbiu yake, lakini vile vile nafasi ya mwanamke kwenye siasa, jamii, lakini vile vile katika ujenzi wa uchumi ndani ya nchi na level ya dunia. Karibuni sana kina mama.
Asante.
Bila shaka wote ni wazima kama mimi. Ninaye Happy Sedoyeka, lakini vile vile ninaye Rahma Nsekela na ninaye Jane Shirima. Wote hawa sitaki kuwatambulisha kwa nafasi walizonazo ndani ama huko waliko, wote ni wakina mama, wanawake wenzangu. Karibuni sana.
Asante.
Nikukumbushe tu kwamba kauli mbiu ambayo inabeba siku hii ya wanawake duniani kwa mwaka huu ni kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na ya baadaye. Karibuni sana. Tuanzie hapa. Kwa namna gani kauli mbiu imebeba mwanamke kwamba kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na ya baadaye? Tuanze na Happy.
Asante Ivona. Inaweza ikawa ni sentensi mtu anaweza akasema mbona kama inanichanganya vile. Lakini tushukuru kwamba taifa letu limeweza kutoa fursa sawa kwa watu wote. Hasa inatokea ni juhudi za kuanzia katika ngazi ya familia, kwamba kwa namna gani familia zetu zinaweza zikawakuza hawa watoto kwa kuwawekezea uwezo wa kujua kwamba wanaweza kufanya kitu chochote bila kujali mtoto wa kike au mtoto wa kiume, kwa kuanzia ngazi ile. Hasa kwa kuangalia hilo, nadhani unaweza ukajikuta polepole tunaweza tukafika huko, pamoja na kwamba bado kuna mentality tofauti tofauti ambazo zipo katika jamii yetu ambazo katika jamii na Afrika kwa ujumla zinazoonyesha kwamba vitu hivi anafanya mtoto wa kiume peke yake, vitu hivi anafanya mtoto wa kike peke yake.
Fikra. Unasemaje Madam Jane?
Tunaposema kizazi cha sasa na cha baadaye, of course kilichopita kilichelewa kuweka huo usawa wa kijinsia katika ngazi ya familia. Na ndio maana unakuta sasa hivi si Tanzania pekee bali nchi mbalimbali hata Ulaya walichelewa. Ndio maana unakuta sasa hivi, lakini Afrika tulichelewa zaidi. Ndio maana unakuta sasa hivi tunasema 50-50 ambako ni mbali sana. Kiasi kwamba cha sasa tukianza sisi kuwajengea uwezo wale watoto kwamba kubadilisha hata fikra zao. Kwa sababu sisi wazazi saa nyingine tunayataka wenyewe. Unakuta wewe unafanyaje hivi kama mtoto wa kiume? Au wewe unafanyaje hivi kama mtoto wa
Au kama mtoto wa kike.
Mtoto wa kike.
kike?
Kwani yapi ya kike na yapi ya kiume?
Sasa mtoto anakuwa na hiyo dhana kwamba haya ni ya kike, haya ni ya kiume.
Haya ni ya kiume.
Lakini kwa maisha yalivyo sasa hivi na tunakokwenda, hakuna la mwanamume, hakuna la mwanamke.
Hakuna la mwanamke.
Ni la wote.
Rahma, unasemaje usawa huu tunaujengaje kwa watoto wa Kitanzania?
Mimi naona kwa sehemu kubwa kwa Tanzania na hata kwa Afrika, japo Madam Jane amesema kwamba dunia nzima kwa kiasi ilichelewa, Afrika tukachelewa zaidi na Tanzania tukachelewa kabisa. Mimi sehemu kubwa ninayoamini ya kuweza kujenga usawa ni wote wameshataja, ni kwenye fikra. Kuna mambo mengi, kuna imani nyingi, siwezi nikaziita potofu kwa sababu ni imani zetu, lakini ni imani ambazo zilishajijenga katika ile jamii, na kama jamii, kila jamii ina chimbuko. Chimbuko la kwanza ni familia. Kwa hiyo sasa kama patawekwa jitihada za makusudi kuanzia hapo chini kwa watoto wetu, maana sisi tena ndo tushakuwa tutabadilika, kila tutabadilika sana. Lakini wale ambao tunawalea wanaweza wakaja miaka 50 ijayo mambo yakawa yamebadilika. Kwa hiyo mimi kitu changu cha kwanza naamini ni fikra zetu, na fikra zetu zinaongoza matendo yetu na kauli zetu.
Wapo wanaoamini kwa kizazi cha sasa, wengine wanakiita cha .com, kwamba utandawazi unaathiri kwa kiwango kikubwa sana hiki kizazi chetu cha sasa hivi. Kwa hivyo hata hapo baadaye tutakuja kuwa na kizazi cha aina tofauti. Tunajiuliza tunaishi kwenye ulimwengu mmoja au ni ulimwengu tulikuwa kwenye dunia hii, huyu ya chini yake kidogo au mingine ya juu yake. Na hiyo dhana mnainyambulisha kwa namna gani? Tuanze na Jane.
Hii .com wengi wanaiangalia kwa nafikiri upande mmoja tu. Mimi nafikiri .com ni muhimu hasa katika maendeleo yanayoendelea kutokea. Kwa sababu kwenye .com utasoma vitu vingi, utajua wenzako wanafanya nini, lakini akili zako. Kinachotokea kwingineko sio lazima kitokee hapa. Unaweza ukachukua zile fikra lakini ukazihuisha na maisha yenu ya kawaida, ukaboresha kile ulichokuwa nacho. Na kwamba .com ndio wapo, ndio dunia inakuwa.
Lakini hiyo .com wanaitumiaje ndio tatizo.
Nani mwenye nafasi ya kuhakikisha kizazi cha sasa, hasa mwanamke, kwa sababu ndio siku yenyewe inayomhusu, kizazi cha sasa pamoja na utandawazi hakitoathirika kwa kiwango kikubwa? Rahma.
Mimi naweza nikasema narudi familia. Familia ndio unit ya kwanza ya jamii ya taifa. Kwa hiyo wewe kama mama unaporudi nyumbani ama unapokuwa nyumbani, bado nyinyi wewe na yule mume baba mlikaa chini mkajua maadili yetu sisi ni yepi. Watu wanaoa, wanaolewa na kupata watoto bila kujua maadili yao. Matokeo yake mtoto, mimi ninavyoamini, siamini kwamba labda mtoto miaka 8 binafsi anaweza akapewa smartphone akaitumia ipasavyo. Lakini wapo watu ambao mtoto wake labda amemaliza darasa la 7 anasema namzawadia mimi smartphone, anampa. Okay, haina shida. Maadili yenu ni nini? Na malengo yenu kama familia ni nini? Je, mtoto huyu akitumia hii smartphone, kitu gani kikubwa ambacho atakipata kitaongeza thamani katika maisha yake yeye au maisha yetu sisi? Kwa hiyo bado ambaye mdhibiti wa kwanza tutasema wazazi, lakini kama mwanamke tutasema mama, kwamba mimi nikirudi lazima nihakikishe najua mwanangu kama anatumia smartphone, nimeamua mimi na mume wangu tumekubaliana anaweza akatumia, anaangalia nini? Je, mimi naweza nikaweka udhibiti kwamba labda tu utakuwa unaingia tovuti fulani, si zote, maanake si zote pia zinamfaa mtoto. Mimi nasema labda mtoto ana miaka 8, miaka 9, Al Jazeera anaangalia nini? CNN anaangalia nini?
Si anajua dunia inaendaje?
Haimsaidii darasani kihivyo, haimsaidii kwa sababu kuna vitu vingine anaweza akaangalia, anaweza akaenda YouTube ya watoto, labda ile itamsaidia zaidi. Anaweza akaenda Nat Geo Wild ya watoto, ile inaweza kumsaidia zaidi. Kwa hiyo hatuongelee tu kwamba mambo mabaya, japokuwa mambo mabaya yanatokea sana mtandaoni na bahati mbaya hakuna huo udhibiti. Kwa hiyo udhibiti utaanzaje? Kwamba mimi na mume tumekaa chini tukaamua maadili yetu kama familia ni haya, watoto wetu tunataka kuwakuza hivi. Kwa hiyo ukishaamua vile, maana yake utaamua tutawanunulia, tutawaachia katika hii dunia ya utandawazi kabisa kabisa, tutawabana au tutawaachia kiasi. Ni maamuzi. Kwa hiyo maadili.
Hapo unasemaje?
Mimi narudi kusema, yani misingi yote inatoka katika familia.
Yeah.
Hatuwezi kusema kwamba teknolojia imekuja au haya maisha.com tukaya ignore. Hapana.
Yeah.
Dunia ina teknolojia inatufanya tunajifunza mambo mengi sana, lakini tunajifunzaje sasa?
Sana.
Hiyo ni changamoto. Wenzetu wazungu wameweza kufanikiwa katika hilo kwa sababu waliweza kuwalea watoto wao kwa misingi ya aina fulani. Mtoto huyo akiambiwa mwisho wako hapa, anaelewa mwisho wako hapa. Sisi tumekuwa na jamii ambayo mimi nikimwambia mwanangu hapana, akikutana na mtoto Rahma anamwambia mamako wa
Laissez-faire.
Mshamba.
1960 kwa si mshamba.
Hakupendi.
Kwa hiyo mtoto anajenga ile kwamba kumbe mama ananinyima kuangalia vitu vizuri. Lakini all in all hivyo vitu vyote vinaanzia kwenye familia. Wazazi wetu hawakuwa na hizo smartphone. Wametufikisha hapa tulipo.
Sawa.
Kama kuna baya labda tumelipata fine, lakini hatuwezi tukasema eti ni baya kiasi kwamba tukawa mfano mbaya katika jamii yetu na katika maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kwa huu utandawazi ni kama alivyosema Rahma, misingi ya sisi kama familia tunataka nini katika huyu mtoto wetu, katika makuzi yake, utandawazi huu utamsaidiaje? Na yeye atakuwaje mfano bora katika ile jamii inayomzunguka. Hatuwezi tukaignore kabisa, lakini pia tunatakiwa iwe ina kiasi. Lazima kiasi kiwepo, lazima isiwe sasa mtoto badala ya kumuongoza mama kumuongoza mtoto inakuwa vice versa. Mtoto akizira unamwacha, mtoto asijue akifanya nini
Huyu ndo alivyo huyu.
yani huyo anamweza tu baba yake, kiboko yake au bibi yake. Sasa wewe bibi yake, wewe mwenyewe umelelewa na huyo bibi, mbona umekuwa katika mstari? Inakuwaje huyu wa kwako wewe unashindwa kumnyosha, unasubiri mamako aje ndio aje akamnyosha? Nadhani hapo ndo mahali tunapokosa. Yani mimi kama mimi binafsi naichukia kweli hiyo sentence ya huyo umuwezi huyo mpaka aje nani?
Na mtoto
Lakini
Na kwa nini umshindwe
wako
Kwa nini
mtoto ni wa kwako.
mwanako?
umshinde huyu mtoto ni wa kwako?
Lakini kuna lile la nafasi. Mzazi anapata nafasi kwa kiwango gani kukaa na huyo kijana ili useme nitakubana wewe usiangalie hivi uishie hapa.
Na kumdhibiti.
Nyinyi wote mna nafasi zenu kwenye maofisi mnayofanya. Mnawezaje kupata muda wa familia na muda wa kazi?
Mimi ngoja, yani mimi nikwambie huo muda mimi nasemaga unakujaga automatic.
Moja kwa moja.
Whether unataka au hautaki. Yani unakujaga automatic. Mimi hata sielewi. Siku zote inakuwaga tu perfect. Unakaa unasema, nimemisi watoto wangu. Ukiona mtu mwingine labda anakuwa na muda zaidi na mtoto, nimemisi. Lakini sisi hata ule muda nusu saa ulioupata kukaa na mtoto, unataka uhakikishe kile chochote ambacho nadhani ni bora unataka kumlisha mwanao akipate. Mimi nitakuchukulia mfano. Mimi na watoto wa kike wakubwa. Lakini sijawahi fikiria kusema hata siku moja kwamba yani sasa hawa niwapeleke kwa wajomba zao wakanyooshwe kwa sababu mimi niko busy na kazi.
Nishawashindwa hapa. Okay.
Mimi weapon yangu moja nanuna.
Nani ananuna sasa?
Mimi
Sasa wewe ukinuna alafu mtoto anafanyaje?
sasa sipokei shikamoo yako, sipokei pole yako, nakupa tu masaa 12.
Alafu
Utakuja utapiga magoti. Sasa kwani nikinuna nitakupa nini? Sikupi chochote. Kuna mtoto ambaye ategemee mzazi.
na wewe mwenzetu unafanyaje?
Mimi it work. Yani mimi
Unajifungia chumbani?
Mimi
sijifungia kabisa.
Maana mwenzao unanuna.
Amka asubuhi naweka nguo zinyooshwe kimya, siongei na mtu. Nikimaliza nabeba vitu vyangu kwenye gari na kuja zangu kazini. Nikirudi pochi itapokelewa, shikamoo mama, kimya. Pole mama na kazi, kimya. Nikifika nikuta chai yangu na kunywa, siongei na mtu.
Ngoja hivi. Kama wewe mwenzetu unafanyaje? Unajifungia chumbani?
Napataje nafasi? Mimi Happy na kuonea wivu. Lakini kusema ukweli mimi natengeneza muda. Natengeneza muda kwa sababu nikiacha sana kazi zitaniteka. Nikiacha sana familia, kiukweli hiyo natamani muda wote niwepo, sio siri. Naipenda familia yangu lakini pia naipenda kazi yangu. Yaani napenda kazi ninayoifanya. Na nahisi vyote vyote nikivikosa itakuwa mbaya kwangu mimi, kwa ustawi wangu. Kwa hiyo nilichoamua katika miaka hii miwili natengeneza muda kwa sababu si kazi muhimu, si familia muhimu, si mimi mwanangu muhimu. Kwa hiyo natengeneza muda. Naamini kama kitu ni muhimu sana kwako, ukisema nitatafuta muda utapatikana. Kwa baadhi yawezekana usipate. Tuongee ukweli, yawezekana usiupate ule muda ukajikuta mwezi umepita tunakutana tu makorido hai hivyo. Na zaidi bahati mbaya au nzuri, kazi ndio inayochukua sehemu kubwa ya maisha yetu. Mimi natengeneza muda, nimeamua. Kwa hiyo nikirudi nyumbani kawaida, kwa sababu mimi mtoto wangu bado ni mdogo, huwa tunaenda matembezi. Yeah, kwa nusu saa. Tukirudi anafurahi kuwa na mimi na mimi nafurahi kuwa naye. Ijapokuwa njiani inabidi nibebe hela kwa ajili ya kumnunulia vitu kadhaa, lakini nimegundua kwamba anajisikia vizuri tukiwa pamoja.
Chochote na
Na yeye anakuwa mtulivu, hanisumbui sana kwa sababu hataki ile attention. Aishakuwa na mimi nusu saa na tukirudi tunaendelea kufanya mambo mengine, na ni kawaida hata kama ni mwenza wako, tafuta muda, tengeneza muda, mambo yatakuwa vizuri kiasi.
Jane, wewe unasemaje?
Yeah.
Mimi nasema ili swala la kutafuta muda kati ya kazi na nyumbani inabidi uwe makini sana, hasa kwa sisi ambao tunafanya kazi kwenye vyombo vya habari. Unajua muda wako wa kuingia, hujui muda wako wa kutoka.
Kutoka. Okay.
Kwa hiyo inabidi uwe makini sana, vinginevyo unaweza ukajikuta una maisha ya peke yako na familia yako nyumbani ina maisha yake.
Kabisa.
Hatari.
Kwa hiyo katika kutengeneza muda kwangu mimi, mara nyingi husisitiza tule pamoja mezani.
Okay, vyovyote iwavyo.
Yaani lazima mlo huo wa jioni au usiku tukae wote mezani, tuonane, tuongee, tupeane
Tuongee.
Hapo ni kwamba unapata nafasi ya
habari za siku.
Yeah.
kurudi kabla ya huo muda ambao mmepangiana mle pamoja
Kawaida tunatakiwa tule saa 1, lakini sisi ili huo muda tukae wote ni zaidi ya saa 1.
Ehe.
Mind you, na mimi ni mtu wa habari. Umekaa, uko mezani, unachungulia taarifa yako ya habari imeendaje. Lakini si haba, japo kidogo mnakutana.
Si haba.
Kwa weekend moja ndio kidogo tunaambizana kabisa, kwa sababu sisi siku 6, hiyo ya 7 yenyewe huko nyumbani huku
Lazima.
huku kazini.
unachungulia chumba cha habari vipi huko na nini na nini. Lakini hiyo siku ya 7 ya Jumapili tunaambizana kabisa hapa, kama mtu ni kutoka ni baada ya saa 8.
Tumeshakula pamoja.
Tumeshakula pamoja chakula cha mchana, tumeongea asubuhi, labda tutakunywa chai pamoja, tutazungumza moja, mbili, tatu ya nyumbani, vipi hivi vile, na kama kuna kwenda make na jamii nayo sio familia yako tu.
Tumeongea. Yeah. Na nyingi.
Sisi wa Tanzania au Afrika, familia ni zaidi ya nyumbani kwako, ni zaidi ya kaya. Una shangazi, una mjomba, una sijui nani, kuna vikao vya harusi, kuna mgonjwa, kuna mtu alifiliwa.
Majumuiya.
Sasa hapo baada ya saa 8 ndio wakwenda kumwona mtu aliofiwa, kwenda kumwona mgonjwa, ili jamii isikutenge. Kwa kweli ni vigumu sana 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 kupata huo muda, lakini ni muhimu
Sawa kabisa. Unautengeneza.
Sasa yapo mengi sana tunaendelea kuyajadili hapa na nitarejea baada ya muda mfupi. Mimi naitwa Ivona Kamuntu. Tumerejea tena nami naitwa Ivona Kamuntu na hiki ni kipindi maalum kabisa kwa siku ya wanawake. Kama ambavyo kauli mbiu dunia nzima inavyokwenda, basi na Tanzania tunasema kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na ya baadaye. Siko peke yangu, niko na Happy Sedoyeka, lakini nipo na Rahma Nsekela, nipo na Jane Shirima, tukiyadadavua haya na yale kuhusiana na mwanamke. Changamoto ziko nyingi katika maofisi yetu na wanawake wanaangaliwa kwa macho matatu.
haswa
Anaweza kafanya mwanaume alafu isitoke ile tafsiri ile au unajua
ikapotezewa.
Kasema
changamoto ni zipi? Tuanze na Jane.
Mimi tu labda ujumbe wangu kwa wanawake wenzangu ambao tuko katika ngazi za maamuzi na ambao hata hatupo. Unapokuwa mwanamke unapimwa zaidi ya mara mbili. Kwanza unaangaliwa kama mwanamke, alafu ndio wanakuja kuangalia performance yako. Kwa sababu wanaweza wakasema huyu kafanya hivi labda kwa sababu mwanamke. Ndio maana nimesema mwanamke unapopewa nafasi ujitahidi na waonyeshe kwamba fikra zao walizokuwa nazo sivyo, kwa kuperform vizuri, kufanya vizuri. Kwa sababu kidogo tu, kwa sababu mwanamke. Sasa hiyo tuiondoe. Na ukiwa una hiyo fikra kwamba mimi natizamwa mara mbili, hizi udhuru udhuru utapunguza, Sijui umepewa hiki huku kamilisha kwa wakati, utapunguza.
Maamuzi ya kike.
Unajituma mara mbili. Kama mwenzio alikuwa anajituma mara moja, wewe unatakiwa ujitume mara mbili ili uweze kusimama imara kwenye nafasi yako. Na ile dhana kwamba sijui sisi wanawake tunachukiana, mimi naikataa.
Mimi naikataa
Naikataa kabisa.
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 Kwa sababu mimi kwanza hujisikia raha kufanya kazi na wanawake wenzangu, kwa wale wanaojitambua, kwa sababu najua huyu nikiongea naye tukielekezana hiki na hiki nitakipata kwa wakati. Hata wanaume wanafanya, lakini kwa mwanamke anakuwa na ile hofu ya pili kwamba mimi naangaliwa kama mwanamke alafu nasubiriwa sasa kutekeleza.
Kutekeleza.
Kwa hiyo unakuta kwamba labda hao wenye chuki hawajitambui, kwa sababu wewe unapoipata ile nafasi unatakiwa umvute na mwenzio na mwenzio na mwenzio. Ni namna gani unamjenga mwenzio ili hata wewe kesho haupo mtajisikia fahari nafasi yangu akikaa mwanamke.
Kabisa.
Yeah.
Japo hata mwanamume akikaa nitafurahi kwa sababu wote nawaongoza, lakini akikaa mwanamke mwenzangu nitasema angalau hii nafasi hii imekaliwa na mwanamke, na kwa sababu na sisi pia tuko wachache katika hizi ngazi za maamuzi, nitaona kwamba mimi nimekaa lakini sikuondoka bure, nimemjenga mtu amekaa pale.
Ni sawa.
Sasa hiyo tunachukiana, Rahma, sijui wanatoa wapi hiyo.
Mimi sijawahi na binafsi mimi nafikiri msaidizi wa kwanza wa mwanamke ni mwanamke.
Mwanamke.
Kiukweli naongea kutoka moyoni. Mimi sijakutana na chuki ambazo watu wanapenda kuzisambaza. Na nisikia tu wanawake hampendani.
Wanawake wapendane.
Ampendani.
Mimi sijawahi, yani mimi naishi maisha mazuri zaidi na wanawake wenzangu. Ndio binadamu sisi, kuna kukorofishana vitu kama hivyo.
Kwa kawaida.
Lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa sana, mwanamke anamsaidia mwanamke mwenzake. Anamuelewa kikubwa sana na anamhurumia, anamuelewa vizuri.
Kwa kiwango kikubwa.
Ukizingatia kwamba tunabeba majukumu sawa.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ukiniambia leo mimi ni mwanamke kiongozi, yuko na mwanamume kiongozi, ye fikra zake zitakuwa ni kwenye ofisi tu, lakini mwanamke ni meneja kazini, ni meneja
Masaa.
Na manager nyumbani.
nyumbani.
Nyumbani kukae sawa, umanage vitu vyote vikae na kazini kukae sawa. Kwa hapa tulikuwa tunatarajia labda yule mwanamume ambaye anafikiria tu shughuli za kazini afanye vizuri zaidi. Lakini kwa kushangaza unakuta mwanamke anapopewa ile nafasi anafanya vizuri mara nyingine kumshinda mwanamume.
Ubongo una mambo mengi.
Sio na mambo
Na unaweza
Moja
mengi.
kufanya, wanawake unajua wanaweza kufanya kazi nyingi zaidi kwa wakati mmoja.
Wewe Ivona, uko ofisini, mtoto ameumwa, anapigiwa baba au mama?
Mama kwanza.
House girl hayupo, unaambiwa tu utajua hapa nyumbani. Baba kaenda kazini, ni wewe utajigawa.
Ni wewe.
Kabisa.
Na bado uende kazini.
Uamke saa 10 za usiku, uweke mambo yako sawa nyumbani, saa 2 uwahi kazini.
Yeah.
Kwenye hiyo ya zizi, kuna pasta mmoja wa Marekani ndo alikuja na hiyo na huo utafiti.
Na kazini
Sasa ubongo wa mwanamke una connection.
Yeah. Yeah.
Yaani wakati huo anaweza kaangalia TV, wakati huo anamhudumia mtoto, wakati huo anaongea na
Yeah.
Ndio maana
simu. Lakini mwanaume sasa wa kwake una vibox. Sisemei vibaya, natolea mfano. Una vibox, alafu kibox kimoja hakigusani na cha pili
Huyo pasta namjua.
yakigusana na cha pili
wala cha tatu wala cha nne.
ndio maana Ivona,
Kikinyanyuka hicho kimoja kimenyanyuka. Cha pesa ndo kinakuwaga very fast.
Aliita compartmentalization.
alafu Ivona, wanaume wao ni watendaji wazuri sana,
Naikumbuka.
Sana.
Yeah.
lakini anatakiwa kitu kimoja kwa wakati mmoja.
kwa wakati.
Kabisa.
Lakini mwanamke umegusa hapa, umegusa hapa, una hichi, umepigiwa simu, utapokea, unapika, utafanya hiki. Lakini kwa mwanamume akiwa anafanya kitu chake, msemeshe tu, ugomvi.
Yote. Moja ya sifa, sasa sijui ni sifa hii. Hii sifa inakuwaga ni nzuri tu siku zote.
Anaweza kama baba.
Inaweza ikawa ni mbaya. Moja ya kikwazo kikubwa kwa wanawake katika ngazi za maofisini, kwenye uongozi na sekta nyingine tofauti tofauti ni mapenzi. Unakubaliana nalo hilo Hepi?
Kivipi?
Kivipi?
Kwamba mapenzi yanaathiri kwa kiwango kikubwa kwa kuonesha uwezo wa mwanamke kwenye nafasi aliyopewa.
Mapenzi ya vipi?
Mapenzi.
Kwa mfano
Okay.
Achana na mume na mke, au tayari ni mume na mke.
Mapenzi maofisini.
Mapenzi ya kiofisi.
Mapenzi maofisini.
ofisini. Aha.
Ni kweli ni weakness ambayo inasemekana iko kubwa kwa baadhi ya wanawake wenzetu. Hatuwezi kuignore. Lakini pia sikumbuki kama alisema Jane au Rahma, ni yote hayo kutoka ulikokuwa. Nikisha kukutengenezea misingi mizuri ya wewe kujitambua ni nani, hata aje nani hawezi kufanya kitu chochote. Manake nini? Hata pale kazini position uliopewa, haufikiri kwamba naweza nikapanda kwa sababu tu nikifanya mapenzi na bosi. Kwa sababu tayari una msingi mzuri. Kwa all inarudi tena kwenye familia. Hata kama hiyo challenge ipo, haiko direct ikisemwa, ipo.
Ulifundishwa nini?
Ni kweli ipo.
Ipo.
Lakini sasa sisi wazazi tunafanya nini? Tunafanya nini kwa kizazi hichi ili iwe msingi kwa kizazi kijacho? Kama mzazi huku tayari ulishaacha hiyo gap, ukamwachia mtoto hiyo na akaona kwenye familia zingine anapewa hizo story na nini, itaendelea kwake. Lakini kama uliweza kumjengea ule uwezo wa kujitambua na ukamelimisha vizuri, mtu mwingine anaweza akawa si hata na elimu kubwa, lakini akajitambua mtoto wa kike anapokuwa wapi, afanye nini.
Lakini kwa manufaa ya wengi Happy, unamfanyaje binti akatambua kwamba yeye ni wa thamani, hawezi kuyumbishwa na mapenzi ofisini? Sababu pia kuongea na watoto zetu pia napo.
Hivyo na mimi Malezi tu Rahma unaweza kuwa tofauti.
Mimi naomba
Malezi tuliolelewa Jane, hata mimi miaka hiyo tofauti sana na kizazi cha sasa. Zamani ilikuwa mzazi anasubiri ukose akuchape, hiyo ndo solution. Malezi ya sasa hivi kwa watoto wa kike hata wa kiume ni tofauti kabisa. Hamuongei, shampoteza.
Lazima tuongee.
Lazima tuongee na tusiongee kama wewe masaa yote unadhani huyu mtoto anakosa. Hapana.
Jenga urafiki.
Lazima tuongee kama marafiki. Mimi na watoto wangu wa kike, mtu akitukuta best friends. Lakini kama kuna shida nimeiona, tukikaa tukaongea, mtu kabisa anajisema, mama kwa kweli samahani, hapo nilikosea. Kwa hiyo ile gap ya mzazi na mtoto, kuna wakati unapotaka kutilia mkazo kwenye jambo fulani, tupunguze ukali. Si kwamba watoto wetu si wasikivu, lakini tunapokuwa tunataka tuwalee kama tulivyolelewa sisi kwa dunia hii ya leo, haiwezekani. Haiwezekani. Usipoongea na mtoto, unasubiri kumpiga, ataenda atafanya, akirudi unamchapa. Lakini sikashafanya, alishaenda kutenda alichotaka kutenda.
Itaisha.
Lakini ukiweza kuongea naye now and then na kumweleza ni kwa kiasi gani kitu 1 2 3 4 5 kinaweza kikaharibu misingi ya maisha yake, Ni bora zaidi kuliko kusubiri ili umwadhibu.
Watoto wa Kitanzania wanaelewa kweli bila
Na Ivona
Ndio
bakora?
wana
tumesema hivi msingi
utakuwa tusiongelee bakora mimi kwangu, lakini nilikuwa na mimi kwa hichi kitu unachokiongea, nashukuru umesema hili jambo ni tatizo, lakini amini usiamini Ivona, mambo haya yanayotokea, unasema sijui mapenzi ofisini au mapenzi sijui tuite rushwa ya ngono, eh? Kwa sehemu kubwa yule anayetoa hiyo rushwa hajiamini.
Kabisa.
Mimi naongea ukweli. Mwanamke anayejiamini anajua thamani yake. Umeuliza mtoto wa kike anajuaje thamani yake? Mimi kwetu tumezaliwa watoto wa kike peke yake, na naongea hili babangu ataliona. Sijawahi hata siku moja, hajawahi hata kunionyesha hata siku moja anatamani ningekuwa mtoto wa kiume.
Mzee Nsekela.
Mimi najua napendwa. Kwa hiyo tunabidi tuwaeleze watoto wetu wa kike na wa kiume pia, tunakupenda, tunakuthamini, na ni kila leo umhakikishie. Sehemu kubwa ya malezi ya mtoto akiwa mdogo, alafu kuna hii wanahitaji formative years. Formative ndo anaanza kujijenga yule wa kesho, kuanzia miaka 6 hadi 10 anahitaji validation kutoka kwa mzazi.
mpaka 10.
Sasa kama mtoto wako wewe ni wa namna fulani, alafu hujamwambia wewe unajua wewe ni mzuri, lakini unajua wewe ni wa kipekee, atatafuta validation kwa mwanaume yupo kule anamsubiri. Kama hukuwahi kumwambia, labda nasemea mfano, labda mtoto ni mtoto rangi yake ni mweusi, hukuwahi kumwambia, lakini unajua mwanangu wewe ni mzuri, wewe ni mrembo, nakupenda. Yupo mtu ambaye atamdanganya, atamwambia siku moja kwa neno moja tu black beauty.
Amekaa kule anasubiri.
That is
Akimwambia tu black beauty basi kashamharibu.
Ina sink.
Lakini mi kuna siku mtu aliwahi kunisifia, nilikuwa naogelea, akaniambia wewe mzuri, nikamwambia najua.
kabisa.
Lazima ujue mimi ni mzuri, ili ukisifiwa neno moja, hata ukisifiwa mara 100, sio isiwe sababu naingia kwenye uhusiano kwa sababu kanisifia, kwa sababu kanivutia hivi. Ingia kwa sababu unauhitaji na wewe ule uhusiano. Kwa hiyo kujiamini, wazazi, siri ni moja tu, hakuna namna nyingine. Mjengee mtoto wako kujiamini. Huko atakapokwenda, hata akiingia kwenye hayo mambo, ataingia kwa kujitambua kwamba nahitaji huu uhusiano, sio kwa sababu nahitaji kupanda. Ajue mimi naweza, mimi naweza, mbona mimi nimesoma? We mtu una elimu yako, alafu inakuwaje tena uanze kutoka kimapenzi na watu fulani fulani ili tu ufike juu? Utafika.
Na uthubutu pia wanatakiwa wajengewe.
Yeah.
Kwa mfano kama hicho cha kusema sijui mwambie mtoto wako mzuri, umependeza. Mtu mwingine akimwambia atamwambia hata mamangu ananiambia au hata babangu pia ananiambia.
Yeah, najijua kabisa.
Kwa hiyo sio jambo geni.
Na sasa hapo hilo la baba sasa hilo.
Na unapojenga uthubutu, unapojenga pia uthubutu katika sehemu za kazi, kuna mifumo. Kama kuna mtu anamtaka kimapenzi, anaripoti, anaenda kuripoti kwa sababu anajiamini na ana uthubutu kwamba mimi huyu kaniambia kitu kibaya na mimi sikubaliani nacho, na unaripoti kabisa, unasema jamani, hata labda tathmini yangu sitaki fulani anifanyie kwa sababu alinitaka nimemkataa.
Anajua wapi kwenda. Yes.
Na hawa ofisi ya rasilimali watu wanasikiliza.
Wanasikiliza.
Sasa sasa hivi
Kwa hiyo ukiwa una uthubutu unaripoti, lakini unaweza ukasema sijui itakuwaje, ngoja basi tu,
Itakuwaje vipi?
Ndio shida inaanzia hapo.
basi tu. Hapana.
Yeah.
Changamoto kubwa ambayo pia inaendelea kujitokeza sasa hivi miongoni mwa jamii ni ile ya mama ndo anakuwa kimbilio la mwisho na la mwanzo na la kati, kila kitu.
Kila kitu.
Kwa sababu gani?
Msikivu
Sio tu usikivu, kwa sababu na dunia na yenyewe nayo kama imekuwa kichaa hivi, kwamba mtoto sasa inabidi sasa hivi kimbilio peke yake ni la mama, hata baba aaminiki kwa kiwango hicho tena.
na mtekelezaji.
Aha.
Sijui mmenielewa.
Unaongelea kwa mfano watoto wanavyochezewa kingono hivyo
Unasikia kesi siku hizi baba katoka na mwanae, baba katembea sijui na yani wamejikuta
Yeah.
hivyo, na mimi sijui ni
wanawake wanabeba dunia kubwa yote inawalemea wao.
Kubwa.
Katika mazingira kama hayo, unamsaidiaje mwanamke sasa hivi anayepitia katika hiyo kadhia?
Ivona, samahani kwa kusema hivi, unajua sawa, haya yote yanamfuata mwanamke, lakini unajua bado kuna shida.
Anza Rafa.
Iko wapi shida?
Shida, turudi nyuma. Wewe mwanaume, huyu ni mwanako. Hata kama sio mwanako, lakini huwezi ukawa unatoka naye kimapenzi. Whether wewe umembaka au mlikaa chini mkaongea mkakubaliana, labda ana miaka 16 au una miaka 40. Liko tatizo, tutarudi kwenu huko. Umeona? Lakini kwa naomba pia tujue yote mama tunasema anayabeba, kwa sababu mama na baba wote wanampenda mtoto, lakini mama anaumia haraka zaidi kiukweli. Ila bado mi naamini kwa mimi mume wangu siwezi nikamzuia kwa watoto wake kama ni wa kike, kwa sababu labda mimi nimepata mwanaume ambaye si sahihi, ambaye anaweza akamwangalia mtoto wake wa kike akamtamani kimapenzi. Kuna tatizo, na sio tatizo la kusema tunaweza kulitatua.
Tatizo.
Mimi naamini wana matatizo ya kiakili. Samahani kwa kusema hivi, kwa sababu unaanzaje kumtamani mtoto wako wa kike? Inawezekanaje wewe ni mtu mzima unataka kutembea na mtoto, unavutiwa kabisa mtoto wa miaka 9, miaka 8, na ndio maana watu ni hao wanafunguliwa kesi miaka 30, na hata wakitoka hawatakiwi kukaa. Yani kwa mfano Marekani, pedophile akifunguliwa, yani akiachiwa huru, inabidi isemekane kuna pedophile katika eneo hili, wazazi kaeni mbali, watoto wenu wawekeni mbali. Tayari ni tatizo la kisaikolojia. Siwezi na sidhani kama tuna muda huo. Mimi naamini bado baba ana nafasi, yani pamoja mama, lakini baba yupo, maana ni walezi wote hao.
Sasa ndo hiyo, sasa ndo ana mwanangu wewe mzuri. Watatokea bibi wa jirani.
Ambaye hana shida hiyo anayosema Rahma ya kisaikolojia
Usimruhusu mumeo wewe kumwambia mwanae hivyo.
Mimi nikwambie,
au hana imani zake, labda anafanya vile kwa imani za kishirikina,
Za kishirikina labda.
hana shida wote.
baba anastahili kuwa karibu na watoto regardless ni wa kike au ni wa kiume.
Kuna wanawake wapo karibu sana na baba zao.
Na kuna watoto wa kike wako karibu sana na
Yeah.
Na baba zao.
baba zao na hawajapata madhara yoyote,
Kabisa. Matatizo wako vizuri.
Kabisa.
na akipata shida kimbilio lake ni baba.
Basi tutakuja kuyajadili tena kwa undani dakika chache zijazo. Naitwa Ivona, nipo na Jane, Rahma na Happy. Nimerejea tena, naitwa Ivona Kamuntu na hii ni siku ya wanawake, kwa hivyo tunasherehekea kwa kujadiliana mambo kadha wa kadha yanayomhusu na kumzunguka mwanamke. Nipo na Happy Sedoyeka, nipo na Rahma Nsekela, lakini vile nipo na Jane Shirima. Lipo hili ambalo wengine wana hasa wanaharakati wakina mama ambao wanatetea haki za jinsia wanaamini binti anavyoandaliwa kuingia kwenye mahusiano ni tofauti kubwa mno anavyoandaliwa kijana kuingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo ukimkuta binti kaingia kwenye mahusiano, yale mategemeo akiyakosa kule ndani, tafrani inaanza.
Fafanua.
Tafrani inaanza. Kwa hiyo kama kizazi cha Tanzania kilivyochukua hizo kitchen party, sasa hizo bag party na zenyewe zibebewe kidete kama ambavyo kitchen party zinavyobebewa kidete.
Kabisa. Ndiyo.
Naamini hivyo. Tuanze na Happy kwa sababu kuongea kwenye mjadala uliopita.
Yes. Wafanyiwe bag party.
Mimi iwe ni kitchen party, ni bag party, ni jina lolote wanaloliita, msingi wa zile sherehe ni nini?
Lengo.
Lengo lake ni nini?
Kumwandaa binti, kumwandaa kijana.
Unadhani mtoto wako sio kwa kumwandaa kwa yale masaa matatu anaenda kukaa vizuri na mume wake?
Alafu namwandaa hadharani eti.
Unamwandaa hadharani. Kwanza anasikiliza, akikaa pale anakaa pozi ambalo picha yake atakao posti ikae vizuri. Sijui nani akiona akome.
Ing'ae.
Sijui shoga yangu gani ambaye hajaolewa akiniona aumie roho. Je, tunadhani hatuka hizo ni zingine zilikuwa nzuri, zimerithiwa huko kutoka kwenye desturi zetu. Mi kabila langu halina kitu kama hicho. Hizi sherehe mimi sioni kama ndo tuchukulie ni chachu ya kumfundisha mtoto maisha mazuri anapokwenda kwa mume. Kwa sababu haingii akilini kwamba anaweza akaondoka pale na chochote.
Sasa.
Hamna. Kwa mimi narudi pale pale. Msingi wa huyu mtoto kumwandaa ni toka anapokuwa mdogo, na kuna age ambayo akifika hiyo miaka 13 na kuendelea, tunaanza kumwandaa huyu mtoto kuwa mwanamke, kuwa binti and then kuja kuwa mke wa mtu. Ni jukumu sasa la hii familia inayomzunguka. Wewe kama mama, unadhani katika familia yako au katika jamii yako iliyozunguka, nani labda akiongea na mwanangu kuhusu labda dini au kuhusu biashara au kuhusu kukuza familia, nafikiri nimpeleke kwa nani? Nafikiri nimpeleke kwa Jane. Embu leo nitakutuma kule kwa fulani ukamuone. Nilishaongea na Jane.
Na sisi zamani, na hakika wazazi wa zamani ndivyo walivyokuwa wakifanya. Unajua mama fulani akikaa na mwanao akaongea naye siku mbili tatu, mwanao anakuwa na msingi mzuri. Yaani kuna mahali ambapo inabidi tukubali, we go back to the basics. Kwa sababu there is no way kitchen party ya siku hiyo ikamfundisha mwanao chochote.
Kwa masaa mawili au matatu. Rahma, ulikuwa unasemaje?
There is no way.
Mimi wakitaka kufanya kitchen party wafanye, bag party wafanye, especially bag party. Kwa sababu gani? Mi naona kuna ombwe hapa. Wanawake tumeingia katika kufundisha watoto ishi hivi, ishi hivi, ni vizuri, yote heri, lakini watu wanasahauliwa, wanaume wanasahauliwa. Kwa hiyo mimi nikiingia bwana pale, maksi zangu A, afu yule bwana Z.
Ana B.
Ni shida. Kwa hiyo kama ikifanyika, ifanyike sawa, lakini bado narudi kwa alichokisema Happy hapa. Upendo haufundishwi kwenye kitchen party katika masaa mawili, wote tunajua kuishi vizuri na jamii.
Kwenye kitchen party siku moja.
Maanake ukiishi vizuri na jamii utaishi vizuri na wakwe zako, kwa mwanamke na kwa mwanaume. Haifundishwi ndani ya lisali moja. Kuna mambo ndiyo ambayo utafundishwa tu kwa ajili ya ndoa. Yaani katika hali ya kawaida hungefundishwa. Lakini mambo ambayo mimi kikweli ninavyoenda kwenye kitchen party, mimi sikufanyiwa kitchen party, lakini ninayoyaona kwenye kitchen party, ninayoyasikia ni mambo kawaida kabisa. Kama mtoto hajui kupika muda ule ambapo kesho yake anaolewa, it's not going to happen tomorrow.
Hata kuja kujua.
Kwa hiyo hivyo.
Je, unasema
Mimi hizi kitchen party nina mtazamo tofauti. Yaani sitaki hata kuziona. Kwa sababu zilivyoanza, labda za sasa hivi kidogo kuna marekebisho. Zilivyoanza ilikuwa ni kumjengea unyonge yule binti anayekwenda kuolewa. Unaambiwa mume wako akija, poke mkoba, pika, safisha nyumba, weka vizuri mazingira,
Usimuulize.
Usimuulize alikotoka.
nini, uwe una smile saa
Akiingia saa 8 usiku.
Ameenda kutafuta hela.
zote, umeona? Unafanya hivi, unafanya hivi.
wewe umejipura
Sasa wewe unafanyiwa nini?
Ni kazi kwako. Si ndio nasema A na Z.
Umeona? Mimi natoka kazini, nitapokelewa mkoba?
na nani?
Mimi nitaulizwa unakula nini?
Mwanao labda.
Sio kwamba tena mimi kuna siku nilisimama nikasema jamani, hapa hatuwatengenezi mabinti.
Tubadili.
Lakini kama alivyosema Happy kwamba mnaweza mkakaa. Kama we ni mama umemkuza mtoto wako vizuri, kuna mambo machache tu ya kuongeza.
Vizuri. Ya ndoa.
Lakini haya mengine anaenda kuambiwa hapo kama hukumkuza vizuri hivyo hivyo.
Basi. Sawa sawa, tumekuwa na mjadala mzuri sana. Bahati mbaya kwamba muda siku zote huwaga hautoshi. Nilikuwa naye Jane Shirima, lakini nilikuwa na Rahma Nsekela na Happy Sedoyeka. Nashukuru sana kwa kushiriki kipindi na ninatumai ni mabalozi na mtaendelea kuwa mabalozi wazuri kwa wanawake wengine.
Asante. Wazuri. Kabisa.
Mimi naitwa Ivona Kamuntu.